Mimi nilikuwa nasimamia bendi ya Vijana Jazz kabla sijawa naibu katibu mkuu, katibu mkuu, and then baadaye kuwa mweka hazina. Kwa hiyo Isa Mnali na gazeti hili ilisaidia, na kampuni hii ilisaidia sana kunyanyua Vijana Jazz. Na Isa Mnali ndo alikuwa anaandika sana kwa wakati ule. Kwa hiyo ndo nikawa nimemfahamu pale Isa Mnali. Kwa hiyo magazeti haya si ya udaku tu, maana yake ni kwamba mnafichua mambo na mnashape jamii ishi katika mazingira gani. Kwa hiyo tunaloogopa sisi ni kutushape kwamba haya ndio maadili ya kuishi. Lakini leo unaweza ukanywa bia mbili tatu ukakumbuka anasema Isa Mnali anaweza kuwa yuko hapa. Au unaendesha mambo yako ofisini, lakini unajua kabisa bwana hapa hawa amani wakitoka nao huwa hawakosei hapa. Kwanza magazeti yenu yanafanya research ya kutosha. Kwa sababu mkiona mmefuatilia watu wanapofichua maovu, wanapoandika watu, ni mara chache kuona magazeti ya kampuni yenu yanaomba radhi. Kwa maana hiyo ni habari sahihi. Nataka niwaambie, niwapongeze, endeleeni na kazi hiyo. Jamii imeanza kubadilika kwa kuwepo nyinyi. Sisi viongozi, mwananchi wa kawaida anajua kabisa hapa hawa watu wa udaku sijui wapo na wakosei. Habari itaandikwa na picha. Kwa hiyo watu wanaogopa sisi ni sisi kutushape kwamba tuishije. Ndio tatizo hapo. Lakini mmefanya kazi kubwa na gharama yake, gharama ya mambo moja ni kuchukiwa na kuzalisha maadui, lakini jamii ikishazoea, sasa hivi imepata washabiki wengi, na ndio maana mnauza nakala nyingi. Eric kuna wakati alifika mahali alikuwa katika wakati mgumu sana, lakini kilichomsaidia ni imani yake ya dini. Anakaa na sali, ananiuliza sasa nifanyeje? Nikamwambia kitu kimoja, nikukumbushe: tazama nyuma kwa shukurani, tazama juu kwa imani, tazama mbele kwa matumaini. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Tazama juu kwa imani, kwa sababu kila riziki, kila chochote anatoa Mwenyezi Mungu, lakini amini kwamba kesho utaamka salama. Tazama mbele kwa matumaini. Lingine nikamuongezea, nikamwambia sema hili nalo litapita. Yaani kulikuwepo na tajiri mmoja huko Roma, ana hela na utajiri wa hali ya juu. Akaita watu siku hiyo akasema, nataka mnitengenezee kitu. Siku nikiwa na furaha niwe na huzuni, na siku nikiwa na huzuni niwe na furaha. Walijitokeza wachawi, walijitokeza wanajimu wa kila aina, walijitokeza watu wa kila aina. Akatokea mtu mmoja tu mwenye busara, akamwambia, mimi naomba nikutengenezee pete, lakini nitaandika Kirumi kwamba hili nalo litapita. Sasa siku moja akafiwa na mama yake, akiwa katika msiba mkubwa, watu wakimpa pole, akatazama pete yake, hili nalo litapita. Yule bwana akafurahi kwenye msiba, akacheka. Lakini siku moja aliwaita watu, ana sherehe kubwa ya kujipongeza, sherehe kubwa sana, furaha kubwa. Lakini alipoangalia ile pete yake, hilo nalo likapita, akabubujika na machozi na furaha ikaisha. Kwa hiyo Eric nikamwambia, haya unayopata, tazama pete yako, sema hilo nalo litapita. Kwa hiyo niwapongeze sana na mmetusaidia sana, na nyinyi mnaenda na usemi ule wa wazungu unasema, ukiwa unajua tatizo na wewe uonyeshi njia ya kutatua tatizo, wewe pia ni tatizo. Nyinyi hamtaki kuwa matatizo, ndio maana mnaturekebisha, ndio maana mnafichua uovu. Endeleeni na moyo huo.
Sana kilio chake nimekisikia, na mtu mzima ukikosea basi unabaki Huwezi. Nakumbuka siku ile waziri mkuu mstaafu alifanya ziara pale, mzee Makamba alikuwa mkuu wa mkoa, akaambiwa hii barabara hapa walikosea wale makandarasi. Waziri mkuu akawa anamhoji Makamba, akasema jamani, mtu mzima ukikosea unabaki kusema huwezi kusema nimekosa. Sisi ndani ya chama tumesikia kilio chenu, na kwa kuwa tuko karibu na serikali na wale wahusika nao, tutafikisha ujumbe huu, na niwahakikishie tu nitaleta mrejesho juu ya namna gani ambavyo nimeshughulikia. Na mimi huwa nasema hivi, katika umri wangu nikishakuwa mnafiki katika ujana wangu, katika uzee utakuwa mchawi. Sitawaangusha, kwa maana natoa ahadi nikiwa kijana, siwezi kuwa mnafiki. Nitaifikisha hiyo message kama ilivyo. Niwapongeze pia kwa namna ambavyo mmeweza kukabiliana na changamoto ya utandawazi. Mwaka jana nilikuwa Marekani, nilikuwa nasoma kule kwa miezi 6. Jamani, gazeti ambalo lilikuwa linanifanya kama niko nyumbani, magazeti yenu ambayo kila nikitoka darasani nitakalo lisoma haraka haraka kwenye mtandao ni la kwenu. Magazeti mengine yako dormant. Kwa hiyo nilikuwa naendelea tu nampigia mke wangu naambia, kumbe kumetokea kitu gani? Anasema umesema, naambia nimesoma bwana kwenye nani? Ijumaa nimeona kwenye Amani. Kwa hiyo nyie ni mashahidi kwamba magazeti mengine unalisoma la leo wiki ya pili kwenye mtandao. Lakini nilikuwa namuuliza Eric hapa akasema bado mnaendelea. Kwa hiyo hata Watanzania wengine nje ya nchi wanasoma sana magazeti yetu. Wanasoma sana. Kwa hiyo endeleeni na kazi hii. Mimi nataka niseme hata magazeti haya makubwa, vyanzo vingi vya habari vinatokana na magazeti yenu. Mtu akifanya research akaandika katika gazeti la Rais, sijui gazeti gani, haya makubwa mnayojua. Wakati mwingine ni huu udaku wanaosema, lakini anaanzia kwenye magazeti yenu, ndio anajenga msingi pale kwamba fuatilia habari hii iko na ukweli. Tumeambiwa kigogo mmoja katafuna fedha, tulisoma Amani. Watu wanaanzia kazi pale, wanakuta bwana mambo ni kweli. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana kwa kazi hiyo nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Endeleeni na moyo huo, tupambane na matendo maovu yoyote yaliyoko katika jamii yetu. Mwisho wa yote ni kusaidia nchi yetu kuendelea kuwa na amani na kuwaletea Watanzania maendeleo tunayoyahitaji. Mimi nataka niwaambie tu kwamba Manyota, msisitishe dhamira yenu safi ya kukisaidia Chama cha Mapinduzi na serikali yake, sababu hata mkurugenzi wenu naye hapendi sifa, lakini niseme leo kama ambavyo wewe ulisema na mimi nasema. Nataka kuambia Eric, katika chaguzi zote ndogo ametusaidia sare za CCM na makofia kwa kila uchaguzi. Sasa kama wewe ulikuwa unaona ni siri, lakini ukawa unaendelea kuandika kwenye gazeti kwamba chagua CCM, sasa na ile misaada unaotoa kwa CCM sisi tutajirekebisha kwa upande wetu. Msirudishe nyuma dhamira safi ya kutusaidia. Nani yule ameimba nibebe nibebe, tubebeni jamani. Mkituangusha tutaumia. Watu milioni 5 wanasoma magazeti yenu, na hamwezi kujua labda wale mnao target hasa ndio wapiga kura, tukawapoteza, itakuwa mmeiumiza chama cha Mapinduzi. Endeleeni kuwa fair, fichueni wale ambao hawaendi kinyume, wanafanya si kama chama, wanafanya wao binafsi. Hao endeleeni nao wanaofanya kama si maana, akifanya Chama cha Mapinduzi, akifanya Makalla yeye ni Makalla yeye mwenyewe.
Kwa hiyo mimi nasema kwamba dhamira safi mlionayo ya kusaidia Chama cha Mapinduzi, jamani, mkitushusha katika mbeleko hiyo tutaumia. Lakini na nyinyi mmenipa tu angalizo. Unajua unaweza kumbeba mtu alafu mimi nilikuwa nabeba watoto.